Wanawake kutoka maeneo mbalimbali nchini wakiongozwa na mama wa taifa Bi Rachel Ruto walijumuika katika kaunti ya Nyamira kuadhimisha siku ya kimataifa ya wajane, siku ambayo hutumiwa kuelimisha wajane kuhusu haki zao na kuwasaidia kukabiliana na changamoto wanazozipitia katika jamii kama vile kunyimwa urithi, ndoa za lazima na kufukuzwa nyumbani.
Wenzetu wale ambao katika maisha ya ndoa tulikuwa marafiki, wanabadilika, wanatutoroka.
Mama wa taifa akitoa wito kwa taasisi za kiserikali kuwekeza katika kutoa mafunzo kwa wanawake na wajane kuhusu jinsi ya kupata usaidizi wa kifedha na kujikwamua kutoka kwa mikatale ya umaskini.
We can do something for our widows. We can support what the government is doing for our widows and our orphans. You can give something. You can give that extra thing that you have.
Bi Rachel akibaini kuwa wengi wa wajane wameendelea kunyanyaswa katika jamii kupitia mila potovu, viongozi wakitakiwa kushirikiana na serikali kukabiliana na mila hizo.
In some communities, women are subjected to harmful rituals, such as cleansing rites or forced wife inheritance upon the death of their husbands. These practices expose them to trauma and stigma.
Amebaini kuwa wajane wameendelea kutengwa, wengi wakipata matatizo ya afya ya kiakili, serikali ikiimarisha juhudi za kuhakikisha wanapata huduma za afya kwa urahisi.
Recent health data shows that women who are widowed face significantly higher risk of depression and prolonged psychological distress, with widowhood linked to a 39% higher risk of mental health disorders.
Wito umetolewa kwa wajane kujihusisha kwa miradi inayoendelezwa na serikali, wakitakiwa kubuni au kujiunga na vikundi vitakavyowezesha kunufaika na miradi hiyo.
Hata ukisikia kwamba kuna barasa ya chief ambaye imeitwa, usiseme kwamba mimi ni mama ama mimi tu ni mama mjane siwezi enda. Tafadhali uweze kufika hapa, uweze kujua kwamba chief leo anatuambia nini.
James Mwangi, Undugu TV.